Tanzania tumeamua kuwa na ndege zetu, na tumeamua kwa sababu tunataka kujenga uchumi wetu. Huwezi ukapanga kujenga uchumi ukaongeza utalii wakati unategemea ndege za jirani. Na ndiyo maana katika maamuzi haya ya kujenga uchumi wa nchi ni lazima twende katika nyanja zote. Tunaenda kwenye viwanda, lakini pia katika masuala ya usafiri ni lazima tuyaimarishe. Na ndiyo maana tulianza na ndege mbili za Bombardier Q400 ambazo zinafanya kazi vizuri. Patakuja ndege nyingine tena Bombardier kwenye mwezi wa 5 mwaka kesho, wa 5 wa 6, zitakuwa tatu. Lakini pia tumeshanunua ndege zingine tena mbili za jeti ambazo zinabeba watu kati ya watu 137 hadi watu 150, zinaitwa CS 300, nazo zitaingia mwaka 2018. Lakini pia tumenunua ndege nyingine ya Boeing ambayo itakuwa mpya kabisa, yenyewe inabeba watu 262, na tumeshalipa advance, tutalipa zingine advance, tutakuwa tunalipa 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 mpaka itakapofika kwenye mwezi wa 6 mwaka 2018 tutakuwa tumeshamaliza kulipa fedha zote. Na hii ni ndege ya kisasa, ni 787 8- Dreamliner, na ni ya kisasa na ni series ya 720. Nafikiri hakuna nyingine ambazo zimeshatengenezwa katika nchi hii. Tunataka watalii wawe wanatoka Marekani wanakuja moja kwa moja Dar es Salaam. Ile ndege ina uwezo wa kutoka Marekani mpaka Dar es Salaam bila kutua mahali popote. Ile ndege ina uwezo wa kutoka hapa mpaka Australia bila kutua mahali popote. Na huo ndio uchumi wa sasa. Huwezi ukaiendeleza nchi bila kuwa na watalii. Sisi hapa tunazungumza watalii hawajafika hata milioni 2. Lakini nchi kama Komoro na ni kama Morocco ina watalii sasa hivi zaidi ya 12 milioni kwa mwaka. Sisi hata milioni 2 hawajafika. Lakini ni kwa sababu tumekuwa hatuna mashirika ya ndege ya kwetu. Watalii wakija lazima waje kwa kuungaunga, wafikie nchi nyingine, halafu ndipo wapate moyo wa kuja huku. Pamoja na kwamba sisi Tanzania ni miongoni mwa nchi 5 duniani zenye maeneo mazuri ya utalii. Kwa hiyo njia pekee ya kupromoti utalii wetu wa nchi yetu ni kuwa na ndege zetu. Kwa hiyo niwaombe tu Watanzania wapende mali zao, kwa sababu saa nyingine ninavyoangalia humu kwenye mitandao na magazeti ni ajabu, huwezi ukaamini hao ni Watanzania. Unakuta wanasifia tu ndege za watu wengine. Tumeleta Boeing ya nani Bombardier hapa, imepunguza safari za kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, wanalipa kati ya 160,000 hadi 200,000, wakati nauli ilikuwa imeshafikia shilingi 800,000 na kitu kwa safari ya kwenda Mwanza. Lakini watu wengine utakuta anazungumza zungumza we maneno ya ovyo ovyo tu kwa kutumiwa. Tumeshaamua na tutafanya hivyo. Biashara ya ndege hata iharibike duniani kama wanavyoandika wengine, sisi tunakuwa na ndege zetu, na huo ndio Utanzania wetu. Achane na haya maneno ya watu wa ajabu ajabu ambao hawaitakii Tanzania mema. Sisi tunataka kwenda mbele. Kwa hiyo tukishakuwa na ndege 7
So if you have seven aircraft,
tutafanya biashara vizuri.
you can do
Tutafanya biashara locally, lakini tutafanya biashara ndani ya Afrika na tutafanya biashara za kimataifa tukishapata hii ndege ya Boeing 787 8- ambayo ni ya kisasa zaidi.
and beyond Africa. When you have got the Boeing.